Nguvu za Mungu na uwezo wa Bwana, nguvu za Mungu na uwezo wa Bwana, nguvu za Mungu na uwezo wa Bwana. Tunaachilia nguvu ya mabadiliko katika jina la Yesu. Tunaachilia nguvu ya mabadiliko kila mahali, nguvu ya mabadiliko. Sasa e Bwana, tutakaponena neno lako katika redio, tayari madhabahu imekwisha kupasuka. Madhabahu zote za mkoa wa Lindi zimeanguka katika jina la Yesu. Madhabahu zote za mkoa wa Lindi zimeanguka katika jina la Yesu. Tutakapolinena neno lako, hakuna azuiaye. Mkuu wa anga ameanguka, mkuu wa ardhi ameanguka. Bwana ndiye anayetawala. Miguu ya Mungu iko mahali hapa katika jina la Yesu. Sasa neno lako litasikiwa. Tunaondoa miungu iliyo katika masikio yao, tunaondoa miungu iliyo katika macho yao, tunaondoa miungu iliyo katika mikono yao, miungu iliyo katika mikono ya watu wa Lindi, miungu iliyo katika masikio ya watu wa Lindi. Tunaiangusha madhabahu iliyo katika masikio ya watu wa Lindi, ya wanaume na wanawake, katika jina la Yesu. Tunaangusha madhabahu iliyoshikilia mikono na miguu, tunashikilia madhabahu iliyoshikilia mioyo katika jina la Yesu, ipate kuachia mioyo ili watu wapate kulisikia neno. Tutakapohubiri kwa njia ya redio na kuzunguka mtaa kwa mtaa, watu wapate kugeuka na kuliamini neno katika jina la Yesu aliye hai. Nauona utukufu wa Bwana, naona malaika wako kila mahali, wameshika magharibi mwa Lindi na kaskazini na kusini na mashariki, katika jina la Yesu. Lindi iko mikononi mwa Bwana. Sasa Lindi ni ya Bwana, sasa Lindi ni ya Bwana. Wale waliokuwa wamesema Lindi haiwezekani kuokoka, sasa Lindi itaokoka. Lindi inaokoka sasa, miungu yao imeanguka, sasa Lindi inaokoka. Uamsho unakwenda Lindi kila mahali katika jina la Yesu. Mabinti zao wanakombolewa katika jina la Yesu, vijana wao wanaokolewa, oh, wanaume na wanawake nao pia wanaokolewa. Tunaweka wakfu mkoa huu, tunaweka wakfu mkoa wa Lindi, tunaweka wakfu mkoa wa Lindi. Sasa injili ya uamsho itapokelewa. Sasa nguvu ya mabadiliko inakwenda kupokelewa katika jina la Yesu. Madhabahu zote zimeanguka za wahenga, madhabahu zote za uchawi na ushirikina zimeanguka katika jina la Yesu. Rinda rabaseke molengade. Na tukiwa hapa mkoani Lindi, Bwana amenielekeza nije ufuke wa bahari katika mkoa wa Lindi na kuiambia bahari na kuiambia mbingu na nchi kwamba ole wako bahari, ole wako ardhi, ole wako wanadamu, maana mabaya yamekusudiwa juu yako. Lakini kwa kuwa Bwana ameniambia nikanyage miguu yangu mahali hapa na kwamba damu isimwagike. Sikia we bahari, hautamwaga damu. Sikia wewe mbingu, sikia we ardhi, damu haitamwagika katika ardhi hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Damu haitamwagika katika mkoa wa Lindi. Na wakati huu wa maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2025 na 2024, wakati wa madiwani na wenyeviti wa mtaa watakapokuwa katika uchaguzi, sikia we Lindi, kwako damu haitamwagika, wala fitina ya mapepo na majini haitatoka katika bahari. Fitina ya kuzimu, fitina ya mapepo haitatoka katika kuzimu, katika jina la Yesu. Fitina ya mapepo, fitina ya hasira ya damu haitatoka kwako. Ninakuambia we bahari tulia, na wewe ardhi tulia mahali pako, wala usiruhusu damu kumwagika katika jina la Yesu. Ardhi toa mazao. Wakati wa miaka mitatu hii ya shibe, tumemwambia Bwana ya kwamba turidhie ardhi, toa mazao ili watu wa mkoa huu wapate chakula. Ardhi toa mazao, toa mazao ili wakati wa miaka mitatu ya shibe watu wa mkoa huu wapate chakula. Na wewe ardhi sikia, damu haitamwagika kwako katika jina la Yesu Kristo. Wewe roho unatoka ardhini, wewe roho unatoka baharini, wewe roho unatawala angani, katika jina la Yesu. Bwana ametamalaki. Ikiwa miguu yangu imekanyaga mahali hapa, basi damu imezuiliwa na mabaya yaliyokusudiwa yamezuiliwa. Injili ya uamsho imefika kwako, naam, umehubiriwa pamoja na miguu ya watakatifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru wewe Bwana, sante kwa sababu ya wokovu wako, sante kwa ajili ya Watanzania, sante kwa ajili ya Afrika, sante kwa ajili ya ulimwengu mzima. Sante Bwana, maana umetuleta katika mkoa huu. Sante kwa ajili ya watu wote ambao Mungu wameisikia injili ya mabadiliko ya ufalme wako. Sante kwa ajili ya toba wanaolia wamama. Sante kwa ajili ya toba wanaolia wanawake. Sante kwa ajili ya toba wanaolia wanaume. Sante kwa ajili ya toba katika jina la Yesu wanaolia watoto. Asante Bwana. Oh, Imetosha damu kumwagika, imetosha e Bwana, imetosha. Nguvu yako na uwezo wako upate kuwepo hapa Bwana, wokovu wako upate kuangaza roho zote ambazo zinazuia uamsho usienee katika mkoa wa Lindi na mikoa ya kusini, katika jina la Yesu tunaondoa mila na desturi, tunaondoa mila na desturi na kafara zote zilizofanyika katika baharini, kafara zote zilizofanyika baharini, katika jina la Yesu
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maneno yote yaliyotamkiwa, roho zinazozuia watu wasiokolewe, roho zinazozuia watu injili ya uamsho,
tunaondoa madhabahu zao na kafara zao katika jina la Yesu. Tunaachilia nguvu ya uamsho katika mkoa huu, watu wapate kuliamini jina la Yesu, injili ipate kuenea kila mahali, watu wapate kuliamini jina la Yesu, watu wapate kuokoka katika jina la Yesu.
tunazuia
Mazindiko yaliyofanywa na mababu, mazindiko yaliyofanywa na wahenga katika baharini, walioweka vyungu baharini, waliozama mpaka kuzimu kupitia baharini, katika jina la Yesu tunaachilia wokovu wa Bwana uende kila mahali, malaika wa Mungu waende kila mahali, malaika wa Bwana waende njia panda, waende misikitini, waende makanisani, malaika wa Bwana waende masokoni, malaika wa Bwana waende kila mahali, maana miguu yetu imekanyaga mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
sauti za damu roposekereboseke rekosekerebosikarabo roposekendereboseke. Kila roho inayozuia watu wasiokolewe, roho za matambiko, roho za kuzimu, rabasekendaraboseke, pokea nguvu ya mabadiliko, pokea neema
Nguvu za Mungu na uwezo wa Bwana, nguvu za Mungu na uwezo wa Bwana, nguvu za Mungu na uwezo wa Bwana.
wa saba endereboseka ardhi hii, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea injili ya mabadiliko.
Tunaachilia nguvu ya mabadiliko katika jina la Yesu. Tunaachilia nguvu ya mabadiliko kila mahali, nguvu ya mabadiliko. Sasa e Bwana, tutakaponena neno lako katika redio, tayari madhabahu imekwisha kupasuka.
Sasa pokea njia ya uamsho sasa.
Madhabahu zote za mkoa wa Lindi zimeanguka katika jina la Yesu.
Maneno yote
Madhabahu zote za mkoa wa Lindi zimeanguka katika jina la Yesu.
yaliyotamkiwa bahari hii, maneno yote na maagano yote iliyotamkiwa bahari hii hayana mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Tutakapolinena neno lako, hakuna azuiaye. Mkuu wa anga ameanguka, mkuu wa ardhi ameanguka. Bwana ndiye anayetawala. Miguu ya Mungu iko mahali hapa katika jina la Yesu. Sasa neno lako litasikiwa.
Rapasekerebo, maneno yote yaliyotamkiwa
Tunaondoa miungu iliyo katika masikio yao, tunaondoa miungu iliyo katika macho yao, tunaondoa miungu iliyo katika mikono yao, miungu iliyo katika mikono ya watu wa Lindi, miungu iliyo katika masikio ya watu wa Lindi.
yanayozuia watu kuanzia
Tunaiangusha madhabahu iliyo katika masikio ya watu wa Lindi, ya wanaume na wanawake, katika jina la Yesu.
hii bahari
Tunaangusha madhabahu iliyoshikilia mikono na miguu, tunashikilia madhabahu inayoshikilia mioyo katika jina la Yesu, ipate kuachia mioyo ili watu wapate kulisikia neno.
miungu miungu yote inayotenda kazi
Tutakapohubiri kwa njia ya redio na kuzunguka mtaa kwa mtaa, watu wapate kugeuka na kuliamini neno katika jina la Yesu aliye hai.
sasa inaanguka jina la Yesu. Sasa tunaliweka jina la Yesu, tunaweka uwezo wa Bwana mahali hapa,
Tunaweka wakfu mkoa huu, tunaweka wakfu mkoa wa Lindi, tunaweka wakfu mkoa wa Lindi.
mahali hapa.
Sasa injili ya uamsho itapokelewa.
Ajali zote zilizotokea katika bahari hii na damu zilizomwagika katika bahari hii na kusababisha sauti za watu zianze kudai haki yao.
Sasa nguvu ya mabadiliko inakwenda kupokelewa katika jina la Yesu. Madhabahu zote zimeanguka za wahenga, madhabahu zote za uchawi na ushirikina zimeanguka katika jina la Yesu.
Hazina mamlaka, hazina mamlaka.
Linda rabaseke olengade.
Enderebosekerebosi roposikarabo.
Utukufu wa Mungu nauona, nauona utukufu wa Bwana, nauona utukufu wa Bwana, nauona utukufu wa Bwana, nauona utukufu wa Bwana.
Lindi, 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 sasa ninakulilia Lindi.
Naona malaika wako kila mahali, wameshika magharibi mwa Lindi na kaskazini na kusini na mashariki, katika jina la Yesu.
Lindi uliyejificha kwenye kitovu cha moyo, kitovu cha nchi na moyo wa nchi.
Lindi iko mikononi mwa Bwana. Sasa Lindi ni ya Bwana, sasa Lindi ni ya Bwana.
Wakati wa Bwana ndo huu Lindi, wakati wa Bwana ndo huu Lindi, wakati wa uamsho ndo huu Lindi,
Wale waliokuwa wamesema Lindi haiwezekani kuokoka, sasa Lindi itaokoka. Lindi inaokoka sasa, miungu yao imeanguka, sasa Lindi inaokoka.
wakati wa uamsho ndo huu Lindi.
Uamsho unakwenda Lindi katika jina la Yesu.
Tunalia na Lindi, tunalia na Lindi, tunalia na Lindi, tunalia na bahari,
Mabinti zao wanaokolewa katika jina la Yesu. Vijana wao wanaokolewa, oh, wanaume na wanawake nao pia wanaokolewa.
tunalia na bahari ya Hindi iliyoko mkoa wa Lindi na dunia nzima. Lisikie neno la Bwana linalotoka kwenye moyo wa nchi na kwenye kitovu cha nchi. Katika msimu huu tunahitaji haki ya watu wa Mungu, tunahitaji haki ya watu wa Mungu.
Tunaweka wakfu na tunaweka wakfu na imewekwa wakfu katika jina la Yesu.
Baba asante, Bwana asante. Ardhi hii sasa iko mikononi mwako, moyo wa nchi hii uko mikononi mwako kwa ajili ya kupokea injili ya uamsho.
Sote
Asante Yesu.
moyo wa nchi, sikia. Moyo wa nchi na vitovu na kitovu cha nchi, moyo wa nchi na kitovu cha nchi. Ninasema na we moyo, ninasema na moyo wa nchi na kitovu cha nchi, katika jina la Yesu. Kwako yatahubiriwa maneno ya injili ya uamsho. Naam, kitovu chako kimekatwa. Muunganiko uliokuwepo kati ya kitovu cha nchi na wanadamu katika mkoa wa Lindi kimekatwa. Moyo wa nchi ulioshikilia mioyo ya watu wa Lindi waweze kufuata mila na desturi, moyo wa nchi achia, vunjika nira, vunjika ashera, vunjika ashera, vunjika madhabahu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Imevunjika, imekuwa E Bwana, asante maana maji yamesikia na ardhi ni shahidi ya kwamba miguu yangu imekanyaga katika mkoa wa Lindi, miguu yangu imekanyaga katika mkoa huu. Sasa nuru imeangaza, sasa wokovu umewafikia, nuru imewafikia watu wa Lindi walio katika mila na desturi na madhabahu zao zimebomolewa, wala hawataitegemea madhabahu yao tena, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya dini, madhabahu ya kafara haitategemewa tena, wala haitakuwa tegemeo lao, kama Bwana aishivyo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Amen.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.